Akamwambia Bwana, shuka upesi, kijana yangu anakufa, anakufa, kijana yangu anakufa, tafadhali njoo upesi, njoo, kijana yangu ni mgonjwa, atakufa. Bwana Yesu. Yesu akamuuliza, ai, msipoona ishara na maajabu hamtaamini. Msipoona signs and wonders, hamjui kama Yesu yupo. Tukihubiri tukose kuwekelea watu mikono, hamtaamini. Eh? Enda sasa, kijana yako amepona. Ule mzee akasadiki, akaamini na akashuka, akaenda tena safari. Yesu hakufanya jambo lolote, alimwambia shuka, enda. Enda, kijana yako ako hai. Alitumwa na neno. Maana yeye ni Mungu atumaye neno lake na neno lake linatuponya. Bwana Yesu apewe sifa. Akaenda akaamini, akasadiki the word. He believed the word of God. He believed the word of Jesus. He believed in himself. Akaenda na hiyo neno ya kwamba nimeambiwa kijana ako mzima. Akaenda na hiyo neno, akatembea na hiyo neno, akaikiwa barabarani amebeba hiyo neno. He is believing, anaamini ya kwamba kijana amepona. Maandiko yanasema alipokaribia watumwa wake wakakimbia, wakamwambia kijana ako sawa. Akashangaa, akauliza ni lini alipona? Wakamwambia jana saa 7 ndiye alianza kuwa salama. Jana saa 7 ndiye alianza kupona. Saa hii ako sawa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nasema kuna miujiza inatendeka saa 7.
Yes.
Kuna vitu vinatendeka saa 7. Ibada hii ya mchana, ibada hii ya saa 7, kuna vitu vinatendeka, kuna watu wanapona, kuna vitu vinabadilika. Nasema kuna vitu, ibada hii ya mchana, kuna neema inashuka, na hiyo neema ikishuka, vitu vinabadilika, wagonjwa wanapona, wasio na kazi wanapata kazi, wasio na tumaini wanapata tumaini, walio nao wanatetea. Ibada ya mchana, jana saa 7 ndiye alipona.
Yes.
Jana saa 7 ndiye alipona. Jana saa 7. Mzee akaambiwa na wafanyikazi wake, jana saa 7 ndiye alipona. Ndio homa ilimuondokea. Ndio homa iliondoka. Nasema kwako aibu iondoke. Nasema kisirani iondoke. Nasema kwako aibu iondoke. Nasema kisirani kiondoke. Hiyo roho ya kukosa ikakuondokea mpendo. Utaitwa mbarikiwa. Utaitwa mbarikiwa. Ukainuliwe juu. Nasema uinuliwe juu. Neema ya Bwana ikufunike. Neema ya Bwana ikutawale. Neema ya Bwana ikuongoze. Nasema mchana saa 7 neema ikapatikane.
Amen.
Ina maana maandiko yanasema ni kiongozi ambaye alimsihi Yesu akamwambia njoo kijana nakupa. Oh, natangaza ya kwamba leo kuna mtu amekuja kwa nyumba ya Bwana. Unasema Bwana, kuna kitu kinatendeka, aibu inanipata kisirani, kuna vitu vinatendeka kwa maisha yangu. Nami nakwambia ya kwamba sadiki neno la Bwana na neno litakuponya. Sadiki neno la Bwana na neno litakuweka huru. My Father, neno lake, neno la Bwana ni uzima na ni uzima tele tele. Wanaoamini ndani yake watapata neema.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Believe the word of God. The word of God is life. Yesu akasema the word has spoken to you, they are spirit and they are life indeed.
Yes. Amen.
Hii neno ni roho, na ikiingia kwako inafanya uzima. Inaanza kuumba vitu, inaanza kutengeneza vitu, inaomba vitu ambazo, oh my God, oh my Father. Yaani inafanya vitu, inaanza kufanya vitu vinaumbika. Zile ulikuwa unahitaji zinaunzika. Yaani vitu vinatengenezwa, vitu vinaumba, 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 my God, vinaumba. Kijana akapona homa, homa ikaondoka ambayo ilikuwa inampeleka kaburini. Babake alikuwa ameanza kuongoa, babake alikuwa na hofu kijana atakufa. Wakati nilimpiga hiyo neno, akapokea power
Amen.
na akapokea nguvu. The Bible says the word of God, the kingdom of God is not about Eating and drinking. It is about the power. The power of God. Ufalme wa Mungu si kula na kunywa. Si kuvaa tu kizuri, si kuendesha magari tu, si kujenga nzuri tu. It is about the power. It is about the joy. It is about the kingdom of God. It is about the spirit of God. Wakati Roho wa Bwana anashuka, mambo yanakuwa sawa. Wakati Roho wa Bwana anatembelea, anakutembelea, vitu vinatendeka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ibada ya mchana inabadilisha mambo, inabadilisha mambo. Ibada hii ikabadilisha maisha ya kijana, akapona. Hiyo mboma, uoga ukaondoka, furaha ikaingia.
Amen.
Magonjwa inapotoka, furaha inaingia. Watu wanamshangilia Bwana, wanasema anastahili sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Through the lunch hour, furaha ikaingia kwa hiyo mboma,
Yes.
ya kwamba leo kwa ibada ya leo Bwana aka